Haya, sawa, tuangalie magazeti yameandika nini. Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, vijana wapasua vichwa viongozi. Siku tatu mfululizo viongozi wakuu wazungumzia, huku matatizo ya ajira, rushwa na maadili yakitajwa, wadau wenyewe waeleza. Na idadi ya vijana wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 44 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni milioni 22.76. Lakini takwimu nyingine pia ziko hapa kwa kina, lakini taarifa hii inaeleza namna ambavyo vijana wamekuwa pasua kichwa, masuala ya ukosefu wa ajira, rushwa pia na maadili yasiyofaa yakitajwa kuwa ni changamoto kubwa. Zaidi utaipata taarifa hii katika ukurasa wa 4. Lakini dola milioni 745 zahitajika katika ununuzi wa mafuta na wafanyakazi walia uhaba wa sawa, utapata zaidi kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini wananchi wamweka kitimoto Waziri Ummy kuhusu bima ya afya ikiwa bado ni moto, na sakata la bandari Kinana na Kikwete kulishtaki Mwanahalisi kuhusiana na taarifa yao waliyoiandika kuhusu viongozi hawa hasa kuhusu sakata la bandari. Na tukiachana na Mwananchi, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Mwananchi. Sasa tutazame Nipashe. JK na Kinana watishia kushtaki kortini, ni kuhusu hilo hilo ambalo tumetoka kuliona, sakata la bandari. Lakini ukurasa wa tatu unaeleza Tanzania na UAE zatia saini mkataba mkopo wa usambazaji wa umeme kule Kagera, na marufuku ushoga, Benki ya Dunia yasitisha mkopo kwa Uganda baada ya kupitisha sheria yao ya kuharamisha ushoga. Lakini ugunduzi wa mafuta ya senene kutibu moyo pia uko hapo. Waziri asema ukilipishwa tiba malaria toa taarifa tuchukue hatua. Malaria inatibiwa bure, kwa hiyo ukienda kutibiwa malaria ni bure. Ukifika sehemu ukalipishwa basi toa taarifa. Mbowe alalama kanda ya ziwa hawanufaiki na utajiri wa madini, lakini kwenye watetezi wa haki wasema Simba iombe radhi kwa kudhalilisha wenye ualbino. Zaidi katika ukurasa wa 4.
Baada ya Nipashe tuangalie magazeti mengine leo Agosti 10. Habari Leo, JK ataka aombwe radhi, yeye na Kinana walalamika kukashifiwa. TIC yasajili miradi 778 kuanzia 2021 hadi Juni. Tume ya Haki Jinai yaibua malalamiko Zanzibar. Tanzania yapata bilioni 70 kusambaza umeme. Serikali yaweka mkakati kukabili uhaba wa dola. Samia atoa bilioni 2 ujenzi hospitali Mbagala. Mawakili 10 wawatetea polisi kesi ya mauaji, na serikali yapongezwa uwekezaji katika kilimo. Gazeti la Habari Leo likieleza hivyo, tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele. Majira kubwa inasema neema ya umeme wa uhakika yafunguka Tanzania. Mfuko wa maendeleo Abu Dhabi wasaini mkataba wa mkopo nafuu bilioni 70 kumaliza kilio cha muda mrefu kule Kagera. Waziri Ummy ashtukia uhuni tiba ya malaria. Bila shaka ndo hiyo kuhusiana na watu kulipishwa katika kupata tiba ya malaria. Mahakama kuanza kusikiliza shauri la meno ya tembo. Kesi ya wanaodaiwa kuongoza genge la uhalifu yaahirishwa. Mfumuko wa bei Julai wazidi kushuka. Hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma yazidi kujiimarisha. Benki ya Dunia yasitisha mikopo kwa Uganda, na juhudi za Samia zinavyoungwa mkono na mabenki kuwainua wakulima nchini. Baada ya gazeti la Majira tuangalie gazeti lingine Uhuru, kubwa ina ikieleza kuhusiana na uendeshwaji bandari Dar es Salaam wa mwibua Profesa Asad. Uhusiano Tanzania na Vietnam miaka 60, Kikwete na Kinana watoa siku 14, wanawake vinara kuwekewa maputo, Dr. Mpango atoa mbinu za uongezaji thamani kahawa, mambo ya iva Pemba na kiwanda cha mwani mbioni kukamilika, huku bima ya kilimo NBC ya mkosha Rais Samia.
Sawa, tukamilishe hivyo na sasa tuangalie hali ya hewa ikoje na kisha tutarejea baada ya takriban dakika 5.